Leo tuko ranch.
Unajua hii mara ngapi? Mara kama ya tatu ya nne hivi kuingia ranch.
Hii ni ranch re.
Eh.
Eh?
Naona iko fine.
Iko fine.
Sijui tutatulia pale.
Acha tutulie.
Yeah. Kanjeve ndio kidogo.
Bana msimu wa baridi.
Mm.
Nafikiri watazamaji, hii ni CARTEL TV show. Leo tunataka kuongelea issues za governance. It has been a week. Hii ni ile wiki finance bill ilikuwa tabled. Budget ilisomwa.
Mm.
Kuna mambo na affordable housing. Na Wakenya, Kenyans are also fleeing to Swaziland.
Swaziland juu zile
Nasikia King wa Swaziland amesema you marry five wives or, or you go to prison.
amu upelekwe ndani. Jamaa, vile mnasikia vile this CARTEL TV jamaa. Leo tuko Manzoni Ranch. Wherever you are, you can subscribe, like, comment. So mzee, kuna kitu kwa kinichapia mambo ya Swaziland kwanza. Hebu kwanza mambo ya finance tutarudi. Hebu kwanza mambo ya Swaziland. Unajua pia mimi nilisikia sikusikia vizuri. Hebu nitandikie mambo.
With the current economic situation in this country, sijaona, sijui ni huo president wa ni king ama Swaziland wako na king ama president.
Mm. King.
Nisikia tu serikali ya Swaziland ilisema boy child, you marry five wives or go to prison.
Eh. Eh. Eh, ala.
Na hapa Kenya divorce rate ndio the opposite.
Na kwanza nikuuliza, sijui kama nikuuliza Kenya na Swaziland kuna visa restrictions ama unapanda tu ndege na unadondoka huko?
In fact, nimesikia kumekuwa na rush.
Eh.
A lot of young men are going to Swaziland. Mimi nilikuwa nafikiri wanaenda kikazi.
Eh. Kumbe ni hiyo mambo.
Kumbe they are escaping from the Kenyan ladies.
Jamaa mamasi mali mamasi mkisikia mazee chali yako anaenda Swaziland mzee, madam, hapo chunga sana.
Na hiyo ratio nafikiri kwaje ndio, because kama una marry five wives na ukimarry five wives ndio inakuwa
Mimi kwanza kitu mimi nashangaa. Tukiangalia kwanza ni Mswati ni the third ama the fourth ama the fifth. Huyo huyo king.
wale
Yeye yeah, nasikia na mawife wangapi? Na muona every year kama wangani every year yopata another wife. Unajua wife kwanza lazima awe bikra.
bikra, hajaguzwa.
Hakuna mtasha tamba hapo. So nashindwa unaona hiyo time mademu wa wengi. Ama demu wa sema ni na mashamba demu wote wakujaga waga single, si ndio? Wanakuwa single and ready to me haina na king peke yake. So nashindwa kama huyo king sio na sijui wife ni 30 30 kitu.
Hata tabia za Solomon, King Solomon.
Hata si kama ni tabia kizungu because inamaanisha vile, lakini vile musikia nasikia huko ratio ya mademu na machali. Hata imepitia ile Bible wakisema sijui 7 to 1 ama nini. Nasikia mademu wako wengi.
Na Kenya ni 5 to 1, lakini bado hawa Wakenya wanatusumbua, magaidi.
Eh? Ah ah.
Because Kenyans wanatusumbua.
Mimi kwanza kitu moja nataka nikushow. Na hii I hope haitatoka vibaya sana. Nataka kuongea kitu moja. Sasa nisema nilikuwa na mademu wengi ati sasa mimi nilikuwa player ama nini. But nimekuwa na mabesa mademu wengi sana. So there was a girlfriends, our girlfriends, unaona?
Girlfriends. Yes.
So kuna time nimekuwa na kaissue kadogo.
Kadogo.
Unajua kuna kaissue kadogo, maybe kuna kitu kidogo unatafuta. So unaongea na ama besa zako unaongea nao sana sana, si ndio?
Yes.
Nachukua simu nipigie sijui Jackie, nipigie Rosie, nipigie Karo, nipigie na mzee nilipiga namba 1 2 3 4 5 mpaka 7.
Yes.
Hakuna mtu mmoja, wote nikulia. Ilibidi tena nirudi kwa mabeste zangu, unaona kama boyfriend akina Vudo, akina Masaro, akina Billy Arocho, akina Feda Arocho, akina Sam. Hao ndo kaniokoa jamaa. Soma jamaa kitu naambia jamaa. Ah, kuna kimoja nimesahau. Unaona kama hawa saba.
Yes.
Mtu mmoja tu ule pia uko na mtu kwa nyumba, uwezi mwacha uko down, unaona. Basi ile mazee nikamwambia because mahali nimekoroga wewe mazee madam. Kuna mahali nimekoroga nani nani? Yeye ndiye alinisaidia. Sasa wengine wote wa kando ama ndio wengine wote wa kando majamaa. Ni stress tupu. There's nothing they are bringing to the table. Hakuna kabisa. Imagine hata mmoja. Hata mmoja kuna unajua ukishapiga ile distress call jamani aje, utasikia mtu akiongea tena. Utasikia mtu akiongea kila mtu mzee sa hiyo rent siko poa. Mazee pole ungeniambia mapema ilibidi bocha ndiye anisaidie. Soma jamaa wale mnakati na kati ya mademu wengi. Stick to your boyfriend because unajua ama hivi brother code yetu jamaa iko poa. Unaona majamaa wanasaidia sana.
So is it the politics of the day that inafanya girl child wanakuwa dependent on boy child ama ni parenting? Because I fail to understand how Kenyan ladies wanageuza relationship ni kama, is it investment ama ni
Ni investment.
is it investment ama ni mradi?
Ni mradi.
Because Inaanza na kutuma fare.
Eh. Na sasa mtu sasa hiyo ujue mtu akwambia mtumia fare, ujue nani? Ni neighbor yako. Ati haya mazee nilifanya ile kwangu. So fanya bora tumia fare because ameende kwangu, so unatumia fare kutoka kwangu niru. Jirani yako hapo lazima utumie fare ndiye akuje. Next door neighbor.
Na kuna wala kukula fare. So I think sangine to be realistic is that even as we grow up, because unajua life is fluid, eh? Even as we grow up, I think also parenting plays a major role, because I don't see why in a relationship there should be one person, yani yeye anafuatwa kama it, okay, since time immemorial it has been responsibility of men to provide.
Of the boy child, yes. Yes.
But also hao pia kama ana provide a shoulder to lean on, there's a way you can go about it. I don't want to dwell so much on relationships because we have got weighty issues. Even relationship is a weighty issue, but kuna mambo sasa inachemka zaidi. Kumekuwa na hii finance bill. Hii finance bill ilikuwa inapitishwa. Wewe hii finance bill unaielewa ama wewe ni kama mimi?
Naweza sema I'm not 100% literate on it, but dealing on maybe vile it's there are some weighty issues zile ziko hapo. Number one, kwanza issue hata si the finance bill kwanza. Issue kwanza ni the repetition. Kulikuwa na wale ma abscondees, tunasema abscondees.
Kuna abscondees na absentees.
Yes, kuna abscondees, absentees.
Yes.
But on the issue of I don't know where we place the likes of akina Mogul, akina Babu Owino, sijui kama tutaput kwa absentees ama abscondees. Because ukisema vile Babu Owino akisema, yeah, no, well, hata sema hapa na a case in court, that thing was rushed.
He had a case in court.
Sijui alitema sijui nini ikakuwa sijui itafanywa saa 8. Unasikia sasa saa 8 hakuwa inafaa kwa hiyo bill ipitishwe saa 8. Unaona? So au vile so wale watu Kenya Kwanza vile numbers ziko down na namba zao ziko juu at that particular moment, wakarushisha hizo vitu. So mimi naona hivyo. Yeah.
I think in terms of parliamentary jargon, there are those readings. Eh? So according to Azimio legislators, they were saying that after the first reading, walikuwa wanaenda break, and then ilikuwa the bill was supposed to be passed maybe in the third reading. Then they rushed the second reading, then voting ikawa effected.
Yes.
But me, I think there's a lot of dishonesty amongst ODM vis-a-vis Azimio legislators. Because even if voting was on the same day, they should have hung around Parliament presidency. And I think the likes of Honorable Babu Owino, who has got some potential in the future politics of this country, I think he should have. I think they've got some immunity or immunity when they are going to court. He should have even instructed his lawyer to hold brief for him.
Yes. Because this was a weighty issue for the whole country.
Yeah, because this was a weighty issue that was being watched not only nationally but internationally.
Yeah.
And there was also this raging debate that has been going on, affordable housing issue, which I think the sitting president was saying that salaried workers should be taxed 3%.
The number one, yes.
Others were arguing they have got houses, they don't need houses.
We know one thing,
Now I think it has been reduced to 1.5.
1.5%.
Yes.
But number one kwanza 1.5%. Let's say wewe unapewa salasa, si ndio? 1.5 ukata hiyo ni so tatu. So that's 300 bob ama ni do ngapi? For if you do ya ile mathematics yako haraka haraka.
Arithmetic there.
Yes, si kama 300 shillings, ndio? So let's assume Mungu amekusa maybe assume with young men umeanza shule, but mzuri ukapata work, si ndio? Maybe uko 25. Our retirement age ni 65, si ndio? So that means ni 40 years. So ukipiga 40 years unaekea so tatu. So tatu times 12, si ndio? Si ndio hiyo? Times 40. Ama sinapigwa hiyo?
I think those who are
Nasema now let us argue as laymen.
no,
Tusiongee sasa as kama experts.
this is beyond our, this, I think this is beyond our grasp. Let us be realistic. You know, some of these calculations, I think this is economists. If you could have our good friend from Kiambiu, Pep Guardiola, he could have given us some insights.
Some insights on the issue.
But I hear he's busy working in the office of the MCA.
Yes.
So we will engage him later and I get some tips because I think law and economics are a bit related. Eh? So I think on the same issue, do you think it is realistic for somebody who is, let's say somebody is in his 50s,
Yes.
he's on his way out
Yes.
of the employment bracket, and they have introduced this tax.
Yeah, yes.
And there was another friend of mine who did some calculations that these things take around 30 years to mature, according to deductions.
Yes. Yes.
There are no preferences. So this is somebody who is, let's say, he's 55 years.
Yes.
He's on his way out.
So in the next 15 years, Mungu akimsaidia, yes, ako out.
In the next 10 years, he will be out. Does he need a house?
No, but number one, on the housing, you know, it's a weighty issue. But as we usually say, but like come on, unakumbuka like when the Mau Mau fought, they knew that they will not be there to enjoy the fruits, but they were fighting. Alikuwa anajua vizuri, maybe I'll be killed like people guys like Dedan Kimathi. They died in the battlefield.
You know, like our friend Barnes. Barnes, you know, is a Mau Mau. Barnes Saidi.
Yeah, so the likes of Derek, but they died in the line of, yes, in the line of duty.
Even Osumba can be a Mau Mau.
So it is like this. So I think for the affording housing, it's not for the guys who are paying it now. We are paying it for the future generation, not for us.
So it is for our grandchildren,
See, as you see it too. For not even grand, great.
great grand.
Yes. So the affordable housing is something for the future.
So the sitting president will want to leave a legacy for our great grandchildren.
Yeah, that's what he wanted to do. Yes. Yes, like the other day I saw a caption, Hechi mwenyewe, son of Sugoi, akasema most of his friends mwenyewe yeye ni mtu wa chai. Sasa kama watu wa watu wa chai.
He's not like he's not in our same WhatsApp group.
Sijui kama lakini sijui kama kina nini watu wa Bungri kina watu wa nani huyu akina Oscar Sudi akina Murkomen. So mama pesa yake alikuwa akimwambia, mzee jamaa vile unafinya finya watu hivi, unataka term ya pili kweli? Eh, akamwambia mimi what I want to do if my second term will depend on my first term. So kama sasa uhudumia wananchi vizuri kwa term yangu ya kwanza, then there is no need for seeing a second term. So in short, HE ni kama yeye pia is looking at the future. This is affording house was housing sahi hataki. This is not for us. This is not even for our children. This is for our great grandchildren.
Now coming to if I may wheel the clock back, when we come to Kiambiu, there was another hot potato, or this issue of upgrade,
Upgrade.
or was it formalization?
Yes.
There was so much heat.
Yes.
Do you think they are related with this affordable housing issue?
Maybe I don't.
Or like Kiambiu, the one title deeds.
Maybe I don't know.
I think maybe we should take some SMS from Kiambiu residents. They'll enlighten us more.
Yes, they give us more because like Kiambiu happens to be part of our ward, but you know us, we are more into issues of Madiwa than into issues of Kiambiu.
Than,
So I think this maybe we might give it another episode when maybe we'll have somebody like Pep, but that day I will not be there.
yes.
So I think we'll have Pep on studio wewe na Pep mtakaa chini.
Yes.
Then I think Pep will expound more on that issue of the affordable housing like Kiambiu.
He can bring Gaidi Osumba and Chris Machayo and Azulu.
Yes.
So that we must also have somebody who is not for the upgrading.
At least, yes, so that yes, people need to understand that one. Yes.
Now, there's this issue of Azimio MPs who have jumped ship and who voted yes, like our very own member of parliament, Yusuf Salat.
Yes,
There was Esther Passaris. There was Elisha, the game MP.
yes.
We had the MP of Langata, Felix Oduor, aka Jalas, and other individuals.
Yes, Jalas.
And then there was this lady from Kiambu, Muchomba.
Yes. Yes, Muchomba is
She's the MP. She's the area MP for Kiambu.
for UDA. Yes.
Yes, UDA. She voted no.
Yes.
She said she was listening to the voice of the masses.
Number one, everybody put there. Number one, when you see the issue of Muchomba, the UDA guys have not condemned her openly.
The UDA fraternity.
They have not condemned her. And also us as the Azimio fraternity, because as I believe ODM, Jubilee, those are democratic parties, And by democracy I mean every member can air his views.
Wiper.
Yes. Because when I remember some years back, even ODM party leader Raila Amolo Odinga was for this housing. So I don't know what is happening now that is changing it. Mimi it's hapo sielewi, sielewi, because I remember there was a time that Raila was really advocating for this affordable housing. So I don't know how he was going to do it. So when it's brought with another person, sasa hivi vile Hechi ameileta sasa hivi naona ni kama baba anazusha. So sielewi. Because sielewi hiyo yake kwa atakifanywaje. Sijui kama hebu just check your memory back kidogo kumbuke.
You know, Kenya,
Kuna time Raila alikuwa for those affordable housing kabisa kabisa kabisa.
I think Kenyan politics changed with time. And there was also this issue that Mkuki kwa nguruwe,
Ni tamu. Na kwa binadamu ni chungu sana.
Azimio supporters are very ready to condemn those who voted yes.
Yes.
And in the same breath, they want to support the lady who voted no.
Who voted no? Yes.
Do you think this is double speak or witch hunt, or is it raw sycophancy?
Maybe I think as at now, the issues of party, there should be democracy. Because we all see these things, we all see things differently, we all view things differently. So mtu kama kuna views contrary to the party, it should not be dictatorship. Vile baba usemanga, ODM inaitwa Orange Democratic Movement. So I think this is the best time for the D to be highlighted. Yes, not the movement or the O. The D should be highlighted on ODM.
Democracy.
Yes, democracy. So wala vote yes or whatever. Watch out, that is their own right because they have got their own nini ways when you are because when nikwambie the way I translate this thing, si not translate. Unaona? So maybe to me it might sound very nice. And you see that won't condemn because I'm not sharing the same views as you.
Just a minute, my co-host, Henry. There's another friend of mine who had this narrative that people should be taxed so that we learn our lessons.
Yes.
Like he wanted people to suffer together.
Yes.
I didn't buy that.
And even me, I don't like that.
There is no reason why people should suffer for others to learn.
Yes.
I'm telling you in front of this camera that even if there's a repeat election and you put Raila, the former prime minister, on this side, the enigma, and you put Dr.
The enigma. Yes.
William Samoei Ruto on this side, majority of people from Mount Kenya will still vote for Ruto.
Yes. They still vote. Na hiyo nayo najua hiyo si siri.
So, and there's also this latitude. If somebody is not fit for presidency, then why is he fit to save you?
Yes, to save you, to lead you, to get you out of the mud.
You vote against out of trouble.
Yeah, hiyo haiwezi.
You vote against Raila, then you want Raila to take you to the streets.
It cannot happen.
Another person put it very cockily that Raila does not have streets in his house. So if you feel you have got the muscle, you just go to the street.
Kimbia kwa barabara.
You just go to the street. Or at times you see people saying that, oh, Raila ametuangusha. Just tell your father to lead another demonstration.
Unajua jamaa, acha nikwambie, unajua kitu moja, acha ni na hii maybe I don't think if itatoka mbaya, but at times you have to speak our mind. Hii ndio maana CARTEL TV, you speak your mind.
Yes.
Na isemekana ni ukabila manini. Because I remember former president Son of Jomo. Son of Jomo alitembea Mount Kenya yote. Mpaka akawaambia pleading, jamaa, mimi nikana huyu mtu namjua inside out.
Pleading with them.
Huyu mtu akiingia hivi kwanza nyinyi wa Kikuyu kwanza mtaumia.
Yes.
Aliwaambia hivyo. Sio anapoona angalia wameingia kwanza sasa unajua kwanza gavana inakimbiza nini? Scrap metal. Sasa ndio illicit brew.
Yes.
Unajua illicit brew ndio mali zinatoka.
And consumers.
Basi unajua na consumer. Sasa in a way, hebu kwanza vitu vya illicit brew. Kwanza atakile atakuwa kitu moja. Hii mambo ya pombe ya Central. Wewe sasa let's say you are in a position. How will you control alcohol consumption in wherever that you are, wherever you are? Utacontrol aje alcohol consumption?
You know, first of all, they should even open the floodgates. In fact, they should legitimize even Chang'aa, Muratina, and say that even they should be sold in supermarkets. You know, once something is illegal,
It is sweeter.
it attracts affection.
Yes.
Even this bhang, people are just saying this bhang, bhang. If it's being sold in the supermarket, the ratio of people who are smoking bhang or drinking chang'aa will go down.
No, nobody will know. No, yes. Like there's a country, kuna hii country inaitwa leave Netherlands, it's Mauritius.
Netherlands, Holland, Africa. Yeah.
Mauritius, unajua bia zinauzwa kwa maduka.
Leave alone bars, there are bars and nini na nini.
They are being hawked in the streets.
Yes, sio tunaonyesha seashells.
Seashells.
Yes, hiyo kwa barabara maduka hizo ukiweza kutoka kwenda kubuy maziwa na mkate, alafu unachukua nguo zako mbili unaingia kwa nyumba.
Yes.
So vile hata me I'll support you, I'll echo your sentiment. You know when something watu wakiwachiliwa sasa uhuru wa kunywa.
Yes.
People watajifikiria wenyewe. Na hizo kana ati mazee watu kwenda kwanza kukunywa cham. Kwanza mazee niko naenda movie. Wewe ni otero. Sijui pige kona wapi?
Yes.
Pige kona wapi angalia wale magava wako umejaa mtu jamaa rada pale. So by the time so unapata hiyo journey ya kwenda huko kwanza. Hiyo journey kwanza inakubamba, inakumotivate.
Yes.
Sasa unapata ikiwa easily available. Readily available. Hakuna mtu atashughulikia, atashughulikia. Kwa sababu na pombe yacho. And then another thing on there's a message that I want you to pass to our governor. As our governor, we are in Nairobi, of course.
Which governor?
Sakaja.
Yes.
I've got my friend who owns a bar. So
So I have to pass this message to the governor.
yes, I'm sending you.
You are sending me. And I'm not private.
Just wait, wait. You'll say you will either pass it to him through CARTEL TV network or you go to a ways to do that. I had a friend alikuwa na pub. Sasa mbona jamaa kana mazee ni aje? Kwa sababu niko umepiga picha na governor. Mazee huyu jamaa mazee mwongele msema mazee hii biashara inatumi. Nikamwambia biashara inaumizaje? Huyu jamaa ana operate Wines and Spirit. Wines and Spirit unajua inafaa funguliwa saa ngapi Wines and Spirit? Saa 11. Na by saa 4 imefungwa. Unaona, those are how many hours? 5, 6, 7, 8, 9, 10. So even 6 hours. And most of us, this hiyo ndio argument yake. Most of our watu wanaendaga job. Guys work for 8 hours. Si ndio?
Yes.
Most of companies work for 8 hours. Na hiyo 8 hours ndio unapata at least do ingie vizuri uweze kulipa wakati wako. So watu wako na argue wapatiwe at least to extend your time. Mambo ya curfew, hii mambo ya restrictions za bar because ndio waweze kulipa rent zao, waweze kulipa wafanyikazi wao. So wakataka at least mtu afikie Sakaja message. Hii mambo ya sijui bar inafunguliwa sijui saa 11 versus sijui jamaa, hiyo kitu nataka itolewe.
I think in his wisdom, what maybe the governor was trying to do, they are trying maybe to encourage nightclubs. No, even these people who are operating wines and spirits, they have a license that specify their times of operations.
Yes. Yes. Yes.
So if it is in tandem with that, there's no problem. But let us also be realistic. Already, I think maybe we grew up when we used to take this to consume some, whatever we were consuming those days. But it reached a time we used to do that, hey, sasa ni masaa kwenda tao.
Wewe basi twende.
And people used to drink in the streets, and then it's only CBD who are allowed to operate until morning.
Tuingie mjini, alafu tuingie mtaa. Tuingie tao. By the way. Yes.
Is that not true?
Yes. But it is true, but let me tell you one thing.
So I think maybe in the current situation, let us not bend rules simply because times maybe the economic times are harsh or down. Let us operate within the confines of the rule of law. Because what normally happens with this country is that we want to break those rules, and at the same time we want to cry. We are the same people who will be complaining.
To accommodate our current situation. Yes.
Me thinks that in terms of hours of operation of wines and spirits and these small bars, from 5, I think they should be given another hour. This 11 was for preparing to wind up. But you see also mostly they always operate until they always mostly operate around the midnight.
It is 10. Hao ni wale wanahonga makarao.
Yes.
So let me tell you one thing. When I think Raila echoed the same sentiments, the current president echoed the same sentiments, former president echoed the same sentiments that we need a 24-hour working economy.
Hour. Yes.
Yes. So how mbona on all these other things they want us to operate 24 hours. But now when it comes to these small traders like wale wanauza what's speed and whatever, tena we bend the rules because how will we realize that 24-hour economy if you are buying some people?
So you are encouraging drunkards on a 24-hour economy.
Hatuwezi. Mimi, I'm not encouraging. The number one thing that I'm encouraging is I'm encouraging small traders to grow up, to at least to make something for themselves. Because wacha nikwambie kitu moja, hii was a spirit. Maybe wewe umepiga mboka yako kidogo, hii sasa ndio umekuwa na kama kamita moja ama mbili, mfungo wa spirit yako pale ka uko na mazee pia Oren pia ni wa best yangu. Ama Oren ni aje yule sister yako si ya madha shule. Mleta hapa apiga mboka, si ndio? Basi nimemleta hapa piga mboka, wewe mwenyewe unapata working operational hours haiwezi kutosheleza. Ndio ile na make from this time haiwezi kutosha, uweze hata kulipa mfanyikazi wako, uweze kulipata rent. So unapata, so that's why you see most of the time this Let me tell you one thing.
I think Henry, Let me put your point across. I think you are missing the point. You know, there are also family values. You as a parent, what is the essence of you going to a house ungodly hours? That you are drinking.
The same issue
Now this, what you are now saying, that now these wines and spirits are operating on a 24-hour economy, and then there are some people who are supposed to be reporting to work tomorrow. Their only excuse that yesterday after work I passed through one of the joints and I really consumed.
was jana nilikuwa nimekunywa.
You know, there must be a balance.
No, but mimi I'll disagree on that because sidhani kama a working bar will encourage somebody to drink.
We must strike a balance.
What will encourage somebody to drink is the currency in his pocket.
I think
So hata unaona kwanza kama uko na do yako, because I know some guys ishafika saa 4, most of the guys do like that. Ishafika saa 4 na chukua stock yake anakimbia nayo kwa nyumba. So if he's a drunkard atakunywa tu.
now, why would somebody open 24 hours if there are no clientele? What is the issue of somebody kuanzia saa 7 mpaka saa 8, saa 9 tunang'ethe tu?
Now let me tell you one thing. Now this sasa mimi naongea kama Mkenya, kama consumer.
Sasa wewe umefungua tu consumer. You want to pass there, umetoka town kulewa, unataka kupitia Umoja.
I'm passing kama mimi kama consumer, wacha nikwambie napita pale home base.
Yes.
Sasa mimi mara mob sana. Ifika saa 4 hivi ndio mzee nimetingiwa ndani. Unajua pale ndani nimetingiwa pale ni gandi. Magava wanakuja wanachua yao, wanae. Kwa time nyingine pia nakumbuka zamani sana, hiyo tuko kama bado tuko vijana dogo, tuko baha. Sasa tunaanza kunywa illicit BH.
BH Ndogogio.
Sasa mzee ndio imeingia kusha kata kata kidogo jo magava. Sio kama jamaa sasa ile mlango ifu. Sasa mzee wewe na kibezo afu just kwa nyumba za watu. Wewe mzee umepanda kwa bed. Sasa manzee au jamaa anabisha baba baba baba. Wale jamaa anafanyaga nini? Wewe tangu kulikuwa na gari kutoka Mahindra.
Mahindra.
Mahindra ilipigwa nyororo kwa mlango. Walivuta rrrr, fika kugonga na mlango. Ile pale waligonga mlango literally. Wakangoa mlango alafu Mahindra ikasukumwa nyuma mpaka hapo vizuri. Sasa mzee ukishuka ni buti unaliwa damu. So jamaa unaona, but because of kuna hizo mambo mob sana, because most of these bars they operate mpaka asubuhi.
Yes.
So jamaa wapatie tu license because this is another corruption ni sasa tunaweka because yes, this is another corruption, and because hizi mabazo operate mpaka asubuhi, makarao wanakuja wanapoa do.
Avenue.
So mimi naona wakishapata license these traders hawatakuwa wanaongana. And then pia when there's nightlife, pia night time is safe.
So me, I think the governor has a team. There is Nairobi Liquor. And Kamukunji are privileged to have Judith Nyangi, OS, Mama Fobe, Artillery, who we are also be, will bring her to the show.
Artillery. Congratulations sana Nyangi on that post.
He's now a member of, and also at the sub-county level, we have Anthony Kirubi, Agambare and his team.
Oh, Gamblare. Wapa poa sana, congratulations kijana Barchosho Gambla.
So they are also working at the sub-county level. So there's a team in place, and all these 17 sub-counties, they have got representatives at the sub-county level in those liquor board offices. And I think let us give the concerned authorities time to map out a strategy to deal with this issue of liquor.
But Udo, on that issue umetaja that liquor board vizuri. I think it's high time maybe the governor ama whoever wanafaa tuambie exactly the roles of liquor board. Because sikudanganyi Buda, acha nikwambie, I think this is just mimi naongea because I've got many friends and I've seen them doing that.
Yes.
Hawa watu hii liquor board ile kwanga tu ni avenue. Yaani sasa watu wampatiwa mboka. Waende si warasi wenye mabaa wahongwe na nani. Hebu tuambie, what is the mandate of this liquor board? That is, I don't know what is their mandate? What are they supposed to do?
I think the bylaws of the Nairobi County, do this liquor board, do they cut across other counties or is just this Nairobi one?
I don't know.
Because places like this county have been bigger for some time doing business there.
Yes. You never had something of the liquor board, liquor
And there's nothing of that sort. Maybe this is because this is a city.
Yes.
So maybe if it's a city, it should spread to Kisumu and maybe Mombasa.
Mombasa. Yes.
But still on that, I think this issue of liquor is also a hot potato. And currently, as the economic times are biting, I think even the consumers are having a hard time.
Accessing various joints.
Yes. So I think maybe we will have a chat with the Nyangi.
Nyangi, and maybe we can if we get chance, we'll invite somebody here also like Gambler.
Oh, yes.
We can invite Anthony Kirubi and Nyangi OS and tell the public outcry about this liquor board.
Yes.
Because I remember the predecessors to this board, there were times that there were raids.
Yes.
Yaani unavamiwa kibank robber.
Akina Chela.
Yaani unaingia kina Chela hilo inakuanzia unafunga ndio unaenda.
Chela mimi bado nimeona tumeona Chela wako in action umo, nikasema hii uona hilo.
Operation.
Mzee, ilikuwa kuna hiyo, kuna bai ilikuwa operate, although hapo nayo kina Chela walifanya kazi poa, but walipiga raid nyingine Kiotero. Kuna jamaa alikuwa na kaba pub hapo mtaa, yani ka home pub, but illegal. So my neighbors walikuwa wanatekaga. So I think the previous board members walikuwa kama watu wa vile kina Woda hilo aliingia hapo, alifungwa. Sikuwa isiyo kelele tena. So that maybe I think maybe hiyo siku walifanya, they did their mandate, that's their mandate. Because hiyo kelele shaka kabisa.
I think there are also some positives.
Yes.
Now, as we wind up the show and we want to celebrate those who are watching this show, we love you for continue supporting us, and make sure you subscribe as you continue enjoying the show. We are targeting to reach the 10,000 mark within next month. We are at 770, so you can also subscribe to our channel, CARTEL TV Network. I think also that in the coming days, what CARTEL TV stands for, this is a political platform that talks on issues of governance. It's also educate and entertain. So I think, Henry, maybe you can give some big ups before we wind up the show.
Yes, But guys, first, for all those who are supporting us, thank you. I usually start with our number one fan, and I see big brother, I think we are eight mates. Kijana ya Bahati, Martin Karau, Baba Owen akiwa kule UK, we salute you, my brother. Tukisalute our big brother Bob, midfielder maestro, former Bejos, we salute you.
Socrates
Yes, and then it's very unfortunate. I remember on our last show, we sent a shout out to our brother, but unfortunately on that night he passed away.
show.
So for the family of Mzee Obala, we are also rest in peace, my brother. Na wale watu watch wa jamaa mtaa, jamaa, this is the new thing in town. CARTEL TV vile amesikia vile CARTEL amesema hapa jamaa, this is for highlighting issues za mtaa. We want to give upcoming leaders, we want to give them a platform. So jamaa, wherever you are, recommend to someone, like, subscribe, comment jamaa.
I think also, still on that, on the big ups and shout outs, I would like to give a big up to my brother in Sweden, Stockholm, Tomasino Gaucho, Bank Robber, Mofre, Tumata Yangano, Bob Sila, kijana Kaloleni ule yuko America, ni Texas ama ni Denver? Nasikia Denver Nuggets walikula NBA. Tunakuenzi. Maurice Jamal, kijana wa Jerusalem, tunakupatia big up.
Hata usahau si my brothers na nani?
Na nani?
Odipo, si ndio?
Maurice Jamal.
Eh.
Ni neighbor ama ni
Kama ni, I think they are brothers, I think.
Even Odipo.
We salute you. Charles Mwirori, USA, we salute you.
Kuna Osese. Osese pia tunakupiga big up. Kuna brother
Kuna message moja hapa umeambiwa.
Message imeingia.
Umeambiwa huyu sijui Robert nani. Kutoka City South. Anauliza lini MC wao anahojiwa. So whoever you are jamaa, MC wako atakuja, bado tunapanga panga na PA wake. PA wake tulishaongea naye akasema kama kuna bado anaangalia diary yake, but he will come and most of the burning issues jamaa, our able MCA wa Eastleigh South Nicholas Juma will address them via this channel jamaa. So usiwe na pressure jamaa, MCA mtamsikia.
Still on that, tumepata SMS mingi wale wanataka kuhojiwa. Tumepata Eastleigh North runaway MCA Dabar
Hey.
anataka kuhojiwa, anataka kusema vile he is ready to work with the CEO Gutrash.
Ehe. Ehe.
Hiyo tutaangazia.
Ehe.
Fuad Hussein kutoka Airbase amesema atayarishiwe siku na venue, avae suti yake.
Ehe. Airbase. Ehe. Vizuri.
Tumekukaribisha.
Yes.
Tunapata ripoti kutoka kwa Korogocho MCA 001 Tulo Mwach, Tulo Master, God ndio Bazuu, God ndio Dere, Matakwei Mubimba amesema atakre niweke kwa mpango.
Tulo mmoja. Eh. Eh. Bas.
Vile vile tumeenda Nairobi West, tumepata Rex Ombole The only MCA who kidnapped himself in the 2013 election and resurfaced.
001. Hata nani alijikidnap, hata Abdalla awali ile alijikidnap.
Rex Omole, we don't interview kidnappers, but mambo yako tunaangalia.
Wa Mihango.
Vile vile tunapata ripoti kutoka kwa Umoja 2 MCA Shadi wa Umoina, tutakuja kwa show na Ngex. So nafikiri those are the SMS za leo. Wale wanataka kuhojiwa watakuja kwa show.
Kuna meeting hii juzi ilikuwa taki. Kwanza kabla I want to put it very, very fast.
Yes. Bado message zinaingia, eh?
Mbona nani talked very tough. What made the majority leader, the majority ama minority leader?
Majority leader Peter Matok Jateso.
Peter Imwatok, yes, Jateso talked very harsh on some issues. You know, what triggered him?
I think he was instructing the whip of the county assembly in Nairobi. For those who have been absenting themselves from party issues and the party activities.
Yes.
I think he was just sending a message, but it was very tough.
No.
So I don't those who are maybe not toeing the party line and following party instructions.
So, but the message was very loud.
I think that is what he meant.
So it was how you. I even made some I support him on that.
I think it was a toy market.
Yes.
So as we always say that party loyalty, fidelity to the party.
Yes, because it's very important. Because number one, if we go back a little bit, kabla ufunge show Cartel, when we talk of loyalty to the party, this will still go back to the chaos at our sister party Jubilee.
Yes. Yes. Yes.
Remember people like Sabina Chege, sindio? Those were Kanini Kega, those were walikuwa vibrant young leaders, unaona?
Kanini Kega. Yes. Yes.
So I think kile ndio walifanya once kama sasa Kanini Kega, I think Azimio played a very important role, but hiyo kiti yake ya Yala.
Yes.
Once ashapata keki yake hivi, now his head grows big. Ataanza control.
Sabina Chege was nominated.
Sabina Chege was nominated. Mimi kwanza kama ni mimi sana ongea. Kuna mama wengi sana. Mimi kuna mama moja maziwa na hii. Mimi na ningepata maziwa na yeye angepata hiyo position, hiyo role ya Sabina Chege.
Yes.
Mimi nikaona maziwa yange kwa hiyo position because hiyo role ya Sabina Chege ni kama lazima kitu tumetupa, na I think as Jatiso anasema ati si watu party lines jamaa. Hawa watu saizi tayari mtu kama Sabina Chege, mtu kama Kanini Kega. Hizo ni viti za Azimio.
Yes.
Mimi kama tulikuwa tunaongea vizuri saizi, hizo viti saizi. Mama na yeye ngafanya ashapo hiyo kiti ya Sabina Chege.
Yes.
Na nini amerushwa nje. There are some people, many people wanaingia hapo.
Kanini Kega.
Watu wanatamba hapo mdogo mdogo haraka haraka.
So what Henry is putting across is that let us be loyal to the party that was tuongeze very.
Very loyal. Very.
Are you loyal to ODM?
Ayo, 100%.
Yeah.
Mimi, but then mimi, it's not ODM as per se. Mimi I'm loyal to one person, Raila Amolo Odinga. So leo hii Raila akisema anatoka ODM anaingia Kenya Kwanza, kesho yake mimi nimevaa yellow. So mimi I'm loyal to Raila Amolo Odinga. Period.
Your party is Raila Amolo Odinga.
Raila Amolo Odinga.
Enigma.
The Enigma. Mali yuko ndo mimi niko.
His peckness.
His backness.
So you and ODM.
Mimi kama akana Raila kwa ODM, mimi ni ODM. Lakini akiruka hivi, sio Raila mpaka NDP. Tumekuwa NDP.
Yes.
Sasa tuko mimi I was the first chairman wa NDP. Bali popote Raila yuko mimi niko.
Hapo ndio huko.
Hapo ndo mimi niko.
Na si watu wengine wanasema as you want the wanasema Raila maisha.
Ai.
That 2027 anachaka.
Raila amesha na sasa kama sasa nashindwa. You know guys are hypocrites. Mtu anaambia mtu anasema ati huyu jamani mzee. Wao ndio vizuri Raila ni mzee na sasa mnapiga kelele aida kimbia kwa barabara. Mzee anakimbia kwa barabara. Si wale watu wanaenda jina wanafaa kimbia kwa barabara. Mbona wanataka Raila na wakimbize kwa barabara? It cannot happen. Wacheni baba apumzike jamaa. These are our shit. Wale watakusikia. Sasa jamaa, because bahati mbaya sasa we are all on sisi wote tunasikia uchungu jamaa. So I think this will be a lesson. But on another thing Mvundo, hata kama we are hitting so much. Hii mambo ya we talked, uligusa kitu moja, mambo ya tax kidogo, sio?
Taxation, people are being heavily taxed.
Hiyo taxation. Yes. Hiyo issue unaonaje? Is it wewe kama maybe sasa you got maybe 2 minutes umekaa na Ruto. On taxation ungemwambia nini?
Ruto kwanza nikae kwa meza moja kwanza anakula kofi mbili.
In a few words.
I think that's the day I will die. Kwanza nikipata Ruto dakika mbili hivi ni kofi mbili anakula.
Nakwambia wacha ujinga wewe.
Eh?
Unatuumiza.
Hmm?
Lakini pia tunaweza kuongea kama ameweka briefcase hapo.
Eh.
Unajua pia lotion inaongezea.
Una smile.
Sasa anaweza kuwa hata simu attack, lakini anambia na ngoja meeting iishe.
But one, number one, number one.
But seriously,
Eh.
taxation, people are not yet to feel the implication of those heavy tax. But I think maybe at some time the country will grind to a halt. You know, when you will fail to meet your basic needs, it's when people will start feeling the pinch. Right now, people are still blabbering, oh, blah, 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 blah. And then there's also this issue of this taxation. That people feel that you should not complain because you are not you are not employed on salary.
You are not employed on salary, yes.
But those people who are salaried are the ones who are driving the economy.
Yes.
These are the people who have employed other people in their businesses. These are the same people who families depend on. And through this dependence is how we operate.
On issue of taxation, ile kitu Yeah, but I think we'll do
I think we should now invite an economist. Do you think that Pep Guardiola is an economist?
Pep is a smart guy. I think yeah, I think we can do Pep.
Does Does he have a suit?
Pep.
No, you cannot just walk to CARTEL TV carelessly like this.
Pep Pep is super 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 PA.
He has a suit.
Eh, haizi kosa.
Yeah.
Tunaweza chukua Pepre na kuna nataka ujamii kwa nataka tufanyaje?
Maybe he has that bag and that jacket.
I wanted two people wa Kiambio na watu wawili wa Badia.
On the taxi issue.
Yes.
The Pokot guy, Opo DiCaprio.
Oh, DiCaprio pia anatosha hapo.
We want people who are versed with economic issues that can break it down to the layman's language so that the people at the grassroots can grasp what is going on.
Can understand.
Because people are just now just shouting. Even us, the host here, we are also shouting.
But on the issue of tax, On the issue of tax, ngoja nikwambia Taki, if ukiangalia vitu zingine critically now sasa, do you rather prefer that we continue having more debts ama we tax ourselves more, then at least we'll have a cushion to them? Because let me tell you, the only problem with the tax iko hivi, the more vile sasa watu wanataxiwa heavily. I know maybe and that is I think that is Daktari's idea.
Mind, eh?
Yes, in a year or two, if those taxes are put into good use, then the whole country will start running smoothly. Because ni kama tuko deni. Unaona?
Me thinks the way I'm hearing from Grapevine and Ugali Media, so this Kenya is a country of a lot of gossip and propaganda. Now the gossipers are saying that all the tycoons, the billionaires and trillionaires, have withheld their money.
Wamepata pesa yao.
So, in this country also, we name our politicians.
Hiyo ni propaganda.
So Ruto, I think they nicknamed him Zakayo.
Zakayo, hiyo ni propaganda.
And Gachagua is now Riggy G.
Riggy G.
So let me use their nicknames. So I think Zakayo has got this challenge that, according to Grapevine, that these big tycoons have withheld their money. But I think also that's a debate for another day. So as we wind up the show, this has been CARTEL TV. We are urging you to subscribe, watch, share, and like. Thank you for listening to us and for watching the video.